Niko na malkia muziki wa Bongo Flava ambaye tumeshuhudia amefanya show kubwa mbili mfululizo, kuanzia Kigoma alifanya show kubwa, lakini pia na Mwanza pia amefanya show kubwa, na anaweza kusema ni zaidi ya kile ambacho amekifanya Kigoma. Nandy, kwanza hongera kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo.
Asante sana.
Energy, yani ni kipi ambacho kimekupelekea ukafanya show kubwa? Kwangu mimi nimependa live band, jinsi ambavyo unapangilia performance yako kuanzia wewe dancers na mwishoni pale ndio mimi nimependa sana, na nafikiri watu wengi wamependa sana pale mwishoni.
Mwishoni kwenye nini?
Jinsi ambavyo mpangilio wa show ulivyokuwa mwishoni kuanzia wewe na dancers wako, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza.
Okay. Ni mazoezi, tunashukuru kwa band pia inajitahidi sana, inafanya kazi kubwa sana. And na choreographer wetu ambaye anatupangia show tunamshukuru sana. Yes.
Show ya Mwanza imejaa kama ilivyokuwa Kigoma. Ulitegemea mapokezi yangekuwa makubwa kama haya?
Kiukweli kila siku ni ndoto kwangu. Tunatarajia mazuri, lakini pia si tunapanga na Mungu naye anapanga. Lakini naona ni heri kwetu kwa sababu kila ambacho tunakiomba Mungu anatupatia. Nashukuru sana watu wa Mwanza, mmeweza kunifanya nilale kwa amani leo kwa furaha na wametimiza ndoto yangu.
Nashuhudiaga show nyingi wasanii ni main wa show anakuaga mwishoni, lakini tofauti kwa Nandy mara nyingi unakuaga katikati. Kwa nini wewe ufungi show?
Sasa wapangaji wa show, mi sina shida nianze ni katikati nifunge, sina shida.
Show inayofuata umetudokezea kwamba itakuwa ni ya wanawake tupu, itafanyika Dodoma. Ni serious itakuwa wanawake tupu, ina maana utakosa kina Baba Levo ama ilikuwa tu maongea? Ni serious kweli itakuwa wanawake tupu?
Yeah, ni wanawake tu, serious kabisa.
Hakutakuwa na msanii yote wa kiume?
Hapana.
Haoni kwamba kama itawakata baadhi ya watu?
Haiwezi kuwa tunataka kuonyesha kwamba wanawake tunaweza. Nchi inaongozwa na sisi. Kwa hiyo mnatupangia. Tumeamua tutaenda wanawake watupu Dodoma, mji mkuu Dodoma. Na ni wanawake tupu. Tunaenda kumsupport mama, tunaenda kumuonyesha kwamba mama wanawake tunaweza na tutafunika.
Tuongelee wimbo mpya ambao umeuachia siku ya leo. Tulianza kwanza kuona Insta story maneno maneno, tukajiuliza Nandy ameanza lini tena ushambenga? Lakini tumeona ni mistari ambayo imetumika katika wimbo wako mpya. Story ya wimbo ilitokea wapi, nilikuwaje mpaka ukaandika hivyo?
Story ya wimbo, shout out to Nenga ndo aloandika huo wimbo. I think ni muda kidogo ndio maana unaona hata watu ambao tumewaimba mule ndani pia wengine wameshaachana, umeona, lakini tulipenda. And yeye ndo aloandika huo wimbo, japokuwa tumefanya editing kidogo, ikabidi kidogo tutoe kapo moja niweke kapo yangu kutokana na mambo. Lakini story nzima ilikuwa ni vibe tu, beat ilivyokuwa inapigwa nikaambia hii beat imekaa kihisia. I think was tumeimba sana mapenzi, we need to kutafuta ndio mapenzi lakini katika engo ya tofauti. And then nikaa namsikia tu ana vibe, anaimba freestyle tulivyokuwa tuko studio anaimba freestyle. Then akaniandikia nikaingiza ikatoka hivyo hit song.
Kama ameandika Billnass basi saluti kwake, anafuatilia kapo zingine anazifuatilia vizuri sana. Lakini sielewi ya kwake kwa sasa hivi kwa nini inayumba yumba.
Ina?
Kwa nini ya kwake sasa hivi inayumba? Mama umetuambia upo single jukwani.
Nani kakwambia inayumba?
Umetuambia upo single na unafurahi.
Sasa kwa nini mimi nikia single ya kwake ndio inayumba? Kwa nini useme yangu ndio inayumba unasema yake? No, shout out to yeye. I think hivi ilivyo sasa hivi ni vizuri iwe hivi hivi kwa sababu ya amani yenu na amani yetu.
So yetu tutamuona lini? Nafikiri mashabiki wana kiu sana kumuona, na tumeona hata jukwani wengi wamekuwa wakimlilia wakati ukiona perform.
Mtamuona, tuendelee kusubiri.
Na tutarajia kuzunguka mikoa zaidi ya mingapi?
Hapa kama bado mikoa mitano kama sikosei, kama sio mitano minne.
Okay. Kuna kitu kikubwa tumekiona jukwani, mashabiki wanatamani kuimba na wewe, na kuna shabiki alipata nafasi ya kuchukua nafasi ya Alikiba.
Yeah.
Huyo shabiki unatamani kufanya nini? Maana si mara ya kwanza yeye kujitokeza mbele yako kuonesha kwamba ana mapenzi juu yako.
Yeah, namkumbuka nilikuja kufanya hapa Battle la DJ mwaka jana I think. Na alijitokeza akaimba nyimbo hiyo verse. Anapenda sana nyimbo Nibakishie na sijategemea kama angetokea kwenye stage na kuimba. Mimi nishukuru tu mafans wanaonyesha mapenzi ya dhati na inanipa confidence kuona kila ninapotoa wimbo Unakuwa ni hit song na unakuwa ni wimbo ambao unawaingia watu. Waendelee tu kuniombea nitoe kazi nzuri, waendelee kuenjoy na muziki mzuri. Asante sana.